Lisa Jarufu.
Kafanya nini Lisa? Kaumia au? Au umepata taarifa yote mbaya juu ya Lisa? Niambie tafadhali, unajua kabisa Lisa ni kipenzi changu. Lisa nampenda kwa dhati. Kama kapata taarifa mbaya yote kwa juu yake, niomba niambie, niki wazi kujua hilo. Ha?
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Hapana. Hawezi kutembea na Lisa. Babangu mimi katembea na Lisa. Kakosa wanawake wote kwa barabarani mpaka akatembea na Lisa. Julie, kumbuka yule ni babangu mzazi mimi. Hawezi kufanya kitu kama hiko kamwe.
Calm down bro. Hivi mimi ni wa kumfananisha Mr. D? Mr. Deo ni wa kumfananisha mimi? Nimeanza kumjua leo yule mzee. Jarufu, nimeanza kumjua leo.
Julie, unaogopa. Baba yangu siku hizi kamcha Mungu, mtanashati, ananipenda, anipenda familia yake. Hawezi kutembea na mabinti wa watu. Unajua mimi mamangu kafariki mwaka gani? Hmm? Hawezi kufanya hivyo baba. Hawezi kamwe.
Jarufu, kuna kitu kimoja ambacho unashindwa kukielewa. Hmm? Na nilijua hautanielewa kwa hichi nitakachokiongea. Jarufu, ukweli utabakia kuwa ukweli hata kama ukiukataa. Utabakia kuwa ukweli. Ukweli ndio huo.
Najaribu nataka kukuamini. Lakini uongo wako umevuka kikomo. Huo unaleta uchonganishi Julie. Kumbuka ni babangu mzazi. Kumbuka Lisa mimi nampenda kiasi gani. Sasa unaweza kuleta uongo wako mpaka ndani ya familia. Unataka mimi nigombane na babangu, si ndio? Unataka mimi niwe mgeni wa nani katika hii dunia?
Sina nia hiyo bro.
Una nia hiyo? Kama una nia hiyo usingeniambia hiyo kitu. Tena unaniambia macho makavu, hauna hata aibu.
Jarufu. Hem, nisikilize basi. Mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga.
Utaniambia nini?
Hili jambo kama tutaliacha liendelee kukomaa, ndilo litakalokuja kuisambaratisha familia yenu. Nimelizungumza mapema, nia na madhumuni kuendelea kulinda mahusiano yako wewe na baba yako. Yule mwanamke akakukuta umeshakuwa mkubwa. Huenda baba yako maskini ya Mungu hajui. Hajui kama yule ni mwanamke wako. Huenda wewe pia hujui. Hujui kama mwanamke wako anatembea na baba yako. Ndio maana nimekuambia mapema, kama mwanaume utumie akili na sio hisia kuweza kulitengeneza hilo kabla halijaharibika. Najua kwa sasa hivi unaweza usiniamini. Hauwezi kunielewa. Lakini nipe muda, nitakuthibitishia.
Nithibitishie je?
Na kuahidi nitafanya hivyo.
Mbona kama upo sawa shoga yangu? Au Mr. D hajakupa hela?
Jarufu Suzi.
Jarufu kafanyaje tena?
Tangu jana nampigia simu zangu Namtumia message ajibu. Na sio kawaida yake, yani nachanganyikiwa.
Usiniambie. Au Juli kamwambia ukweli?
Ukweli gani? Kuhusu nini?
Kuna siku Juli kakuona na Mr. D. Akaja hima hima pa kuniuliza. Mimi sijafanya ajizi, nikamwambia ukweli.
Suzi, unamaanisha unachokiongea?
Ndiyo, nimemwambia.
Ukweli gani umemwambia?
Nimemwambia kwamba Mr. D ni danga lako. Tena nikamwambia linamwaga hela hatari kama ATM kadi.
Sasa ndio umefanya nini ndugu yangu?
Sasa mimi nimekosea wapi?
Huoni ulichokosea? Hivi mbona unapenda kufanya mambo kama mtoto mdogo Suzi?
Lisa na wewe, kwa nini unamuogopa Julius?
Wewe unafahamu fika Jarufu na Juli ni marafiki walioshibana. Unadhani ataacha kumwambia?
Hata kama Lisa, Juli hawezi kumwambia ukweli Jarufu bwana. Kwanza anaanzaje kwa mfano? Na hata kama akimwambia, yeye hawezi kuamini. Hata na pressure bwana.
Naanza kupata picha. Ndio maana kuna kipindi Jarufu aliniambia Juli alikuwa anapinga sana mimi kwenda kutambulishwa nyumbani kwao. Huenda sababu ikawa ni hiyo.
Sidhani, kwa sababu mimi sijamwambia muda mrefu sana, ni juzi juzi tu hapa.
Suzi.
Wewe tuliza pressure, nenda nyumbani kapumzike. Kwanza sasa tunahisi tu, hatuna uhakika. Na kama kamwambia ukweli tunamgeuzia kibao. Sasa tuta mjini.
Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Baba alikufa kuacha kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo.
Baba yako anatembea na Lisa.
Mimi naogopa kifo.
Nilichokihisi Romi ndicho kilichotokea. Nilikwambia kama nitamwambia Jarufu ukweli ataona mimi ni muongo na mimi ndo mbaya. Sasa hebu angalia sasa hivi naonekana mimi nataka kumchonganisha yeye na familia yake. Huoni kama urafiki wetu unakuwa matatani?
Ngoja nikwambie Juli ukweli. Unajua siku zote ukweli huo unamweka mtu bayana. Na ulichokifanya wewe sio kwamba ni kitu kibaya. Na mtu wewe kukuona mbaya, hilo ni swala la kawaida ndugu yangu. Si unanielewa? Mfano mmoja tu nikupe. Unafikiri Jarufu angeujua ukweli pasipo wewe kumwambia, alafu akaja kujua kwamba wewe unajua, angejifikiriaje Juli? Ha?
Kwa hiyo Romi, unataka kuniambia kuwa nilichokifanya mimi sijakosea?
Yaani wewe uko sahihi kabisa Juli. Yaani wewe uko sahihi. Unajua kwa nini nasema uko sahihi? Wewe ndo unajua mwanzo mwisho, historia nzima ambayo inaendelea. Lakini yeye Jarufu amefunikwa ndugu yangu, hakuna chochote ambacho yeye anakijua. Sasa kama wewe ndio mtu ambaye unaujua ukweli, unatakiwa wewe umuelezee kila kitu. Si unanielewa? Ushauri wangu kwako ni huu mmoja. Endelea kuchunguza ili uendelee kupata ukweli zaidi na zaidi, ili baadaye asije kukuona wewe mbaya. Mimi nakwambia ndugu yangu, sisi ni marafiki, lakini mwisho wa siku tunaweza tukatengeneza ubaya kwa sababu ya wanawake tu.
Nakuelewa ndugu yangu, Nakuelewa. Na kwa nini tusiungane pamoja kumwambia ukweli?
Juli, hilo ni jambo la aibu sana. Sasa akija kujua kwamba na mimi umenihadisia mzee, atajisikia vibaya sana. Tena yani utakuwa umemweka fedhea moja kubwa sana mzee. Sasa ushauri ambao nakupa sasa hivi ndugu yangu Juli, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kumthibitishia kwa macho. Hakuna njia nyingine.
Hata mimi naliona hilo na nafikiri ndio njia pekee ya kunusuru urafiki wetu.
Sahihi, wala hujakosea. Yaani hujakosea kabisa ndugu yangu.
Kabla sijakutana nawe, before I meet you. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya
Lisa, vipi mwanangu, toka asubuhi sikuelewi, unaumwa au
Hamna mama, niko sawa tu.
uko sawa? Sijazoea kukuona hivyo mwanangu.
Niko sawa tu mama, usijali.
Inamaanisha mimi ni mgeni kwako? Hebu niambie mwanangu, kama kuna taarifa ambayo niambie, taarifa yoyote mimi nitaipokea. Au umefukuzwa kazi mwanangu? Niambie, tutakuwa pamoja.
Hapana mama, umefika mbali sana. Sipo sawa kabisa leo, tumbo linanisumbua mno. Namaanisha nipo kwenye mzunguko wangu. Ndio maana sina mood kabisa.
Una uhakika? Sawa, sifanya nikakuletea dawa.
Before I meet you. Kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you. Kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Amka mwanangu.
Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.
Jarufu mimi namjua vizuri, hawezi kushinda siku nzima bila kunijulia hata hali.
Tuliza presha mama. Mbona uko na wenge wewe?
Na achaje kuwa na wengi, sijui kuna shida gani na wewe umeshaniambia umenivurugia mambo. Yaani sielewi, huenda ana tatizo au ninachokihisi ikawa ndicho. Yaani nachanganyikiwa Suzi, sielewi.
Sikia nikwambie. Sasa hivi hapo una mawazo, una mawengi. Tuliza pupa, tukae tufikirie tujue tunafanyeje. Unajua kama tukikurupuka, tutakuja tuharibu. Kwa sababu hapa tulipo hatujui kama kweli Juli kamwambia au la. Lakini pengine pia anaweza kama kweli kapata matatizo.
Sasa matatizo ndo asinijulishe kweli.
Lisa, matatizo hapo ya aina nyingi. Kama kapoteza simu je, atakutafuta kwa njia gani?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hebu tuliza wengi bwana.
Mimi nawaza umpigie Juli.
Hatuwezi kumpigia Juli kama Juli hajamwambia. Maana unajua sisi tunahisi tu, hatuna uhakika. Relax. Hebu pumzika kwanza. Niachie mimi kila kitu, nitajua jinsi ya kufanya, sawa?
Hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you.
Suzi. Suzi. Jamani, nipigia simu.
Nataka leo siku.
Hello. Niko poa, sijui wewe. Nipo kwa Suzi. Sasa hivi? Sawa, nakuja. Jarufu anataka kuonana na mimi sasa hivi.
Wewe.
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho uoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo.